Kwa taarifa hizi moja kwa moja tunang'oa nanga ambapo mhubiri tata Ezekiel Odero amewasilishwa leo katika mahakama ya Shanzu. Ezekiel alikamatwa wiki iliyopita kwa madai ya vifo vya baadhi ya waumini wanaosemekana kufika katika kanisa lake kuombewa. Tobias Chanji yuko katika mahakama ya Shanzu akifuatilia taarifa hiyo na sasa naungana naye moja kwa moja. Tobias Chanji, hebu tueleze ni yapi mengine tunayafahamu kuhusiana na kesi nzima?
Na bila shaka kesho tuko katika mahakama ya Shanzu katika kaunti ya Mombasa, na kama unavyotazama nyuma yangu, kunradhi, ni watu tu waliojaa katika maeneo haya katika lango la kuingia katika mahakama hayo. Utadhani ni nzige, ila ni watu tu ambao wengi wakiwa ni wafuasi wa mhubiri Ezekiel Odero. Na kukusahihisha tu kidogo ni kuwa bado hajawasilishwa katika mahakama haya. Kile ambacho tumeweza kuelezewa na mahakama ni kuwa atawasilishwa muda wa saa 8. Kumbuka hiyo siku ya Ijumaa alivyokuwa katika mahakama haya, kesi hii ilikuwa itajwe mwendo wa saa 5. Na kumbuka kuwa yale ambayo tunatarajia katika kesi hii nzima ni kuwa upande wa mashtaka ulikuwa umeomba mahakama kumzuia kwa siku zingine 30 alimradi kuendelea kufanya uchunguzi na kupata ushahidi kabambe kuhusiana na yale masuala yote ambayo yanamzingira. Na hivi leo utakuwa ni uamuzi huo wa hakimu mkuu ambaye si mwingine ila ni Joe Omido ambaye atakuwa anatoa uamuzi huu ikiwa atasalia pale rumande kwa siku zingine 30 au atawachiliwa. Kwa sasa ni wafuasi tu walio pia katika barabara tu kutaka kujua labda ni yapi ambayo yatatokea baadaye. Kumbuka kuwa polisi au upande wa mashtaka wamekuwa wakijitahidi sana kutaka kuonyesha uhusiano alionao na ule mhubiri tata ambaye alikamatwa katika maeneo ya Malindi na si mwingine ila ni Paul Mackenzie ambaye inaelezewa kuwa ameweza kuachiliwa pamoja na wale washukiwa wengine walikuwa wameshtakiwa nao. Kila ambacho pia tumefahamishwa ni kuwa mkewe Paul Mackenzie vile vile pia amekamatwa na maafisa wa polisi, na hiyo jana tuliona kuwa makao yake ya Malindi yaliweza kuvamiwa na kuteketezwa na watu waliokuwa na hasira. Kumbuka kuwa mhubiri huyu Ezekiel Odero atakuwa na mawakili Cliff Ombeta na Danstan Omari ambao wamejiunga na wakili Jared Magolo ambaye amekuwa naye tangu siku aliyokamatwa ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, na muda huu wote amekuwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha halmashauri ya bandari ya Mombasa. Hivyo tutakuwa hapa kuelezea watazamaji wetu kinagaubaga yale yote yatakuwa yanajiri.